Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kama walivyofanya kwa Mayele, basi nafikiri watafanya na kwa wengine. Kama nikimwona kama Elite mzee wa kujaza Makambo kama anarejea Yanga, namuona pia Ajibu kwa sababu walicheza vizuri sana.
Hivyo pacha ya Makambo na Ajibu. Ya, nafikiri Ajibu alikuwa ni top kwenye kutoa pasi za msaada wa magoli katika season ambayo Makambo alikuwa katika kiwango bora sana, na sehemu kubwa ya pasi za msaada wa magoli ya Makambo yalitoka kwa Ibrahim Ajibu.
Hiyo.
Kwa hiyo sitoshangaa kusema ukweli kama hilo likifanyika, kwa maana ya kuirejesha tena hii partnership ya wawili hawa ndani ya klabu ya Yanga.
Simba kumekuwa kuna kama kuna ukimya, na tuseme siku za hivi karibuni Simba wamekuwa wasiri sana, yani mambo yao yamekuwa ya tokitoki sana. Hata kwenye usajili umeona kumekuwa hakuna kelele nyingi, au kwa sababu timu yao ni bora sana, kwa hiyo hawahitaji kufanya sajili kubwa kama ambavyo tumeona kwa Azam, kama ambavyo tunaona Yanga na watu ambao wanahusishwa nao.
Mimi binafsi kwanza nafikiri ukweli ni kwamba wana kikosi bora, lakini unajua siku zote kuwa na kikosi bora inawezekana isiwe ni sababu ya timu kuto kufanya usajili, isipokuwa nadhani pia inawezekana mifumo yao kiutendaji imeweza kuwa imara zaidi kuhakikisha kwamba hakuna fursa ya uvujaji wa taarifa kabla ya taarifa rasmi kutoka, na ndio maana kidogo kuna ukimya, japokuwa nimesikia tayari mtu kama MK14 ambaye alikuwa akihusishwa sana kuondoka Simba, lakini ziko tetesi zinazodai kwamba ameongezwa kandarasi ya kuendelea kubaki ndani ya Simba kwa mwaka mwingine mmoja. Nimeona tetesi hizo zipo pia. Kwa hiyo
Mchezaji Banda pia nimeona akihusishwa kuja Simba.
Peter Banda,
Yes.
ziko baadhi ya hizo ni miongoni mwa tetesi, lakini kwa Yanga kabla pia hatujaondoka kabisa, nimeona Saido Ntibazonkiza katika moja ya status ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, amejaribu kama kuondosha vile uvumi ambao ulikuwa
Alisema ngoja niwape story.
ngoja niwape story kidogo, niwape cha kuandika.
Niwape cha kuandika.
Kulikuwa kuna tetesi nyingi zilikuwa zinasema kwamba anaweza akaondoka Yanga, anaweza akaachana na Young Africans, lakini amethibitisha kwamba bado ana mwaka mmoja ndani ya Yanga katika mkataba wake na hakuna mpango wote wa yeye kuondoka. Kwa hiyo iko hivyo, lakini Azam wanaachana pia na Never Tigere. Ni taarifa nyingine ambazo zipo. Nafikiri usajili uliofanywa uliotangazwa usiku wa kuamkia leo wa Idris Mbombo umetoa pia na taarifa hiyo ya Never Tigere kuondoka ndani ya Azam ili kubakisha ile idadi ya wachezaji 10 ambao wanapaswa kuwa nao.
Lakini kwa Young Africans binafsi naona si sawa sana kwa taarifa zao kuvuja za usajili, na nafikiri hakuna sajili ambayo wameifanya haikuvuja kabla. Hii ina maana kwamba kamati ya ufundi ama wanaosajili kuna sehemu ambapo wanakwama. Unajua dunia ya soka sasa hivi kila kitu kimekuwa ni biashara. Wakati mwingine pia social media ni sehemu ambayo watu wengi wanapenda sana kwenda. Ni sehemu ambayo mnapaswa kutengeneza traffic ambayo itawalipa sana kibiashara. Kuvuja kwa taarifa kwa za Yanga hasa za usajili, nadhani ni sehemu mojawapo ambayo viongozi wanabidi wajitathmini sana.
Hususan kipindi hichi ambacho content yao tayari wamesha iuza.
Wanaanza kuiuza, wanaanza kuitengeneza. Yule ambaye mmemuuzia maudhui, yeye wakati mwingine anapata ukakasi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kitu kitoke kama breaking, yani breaking news itokee watu tayari wamemleta mchezaji. Hii ina maana kubwa sana kwetu. Wengine wanaweza kuchukulia mifano ya Ulaya, mbona Ulaya mchezaji anafahamika, amefanya usajili, lakini kwetu huku ndo tunaenda kule wenzetu ambapo wapo. Kwa hiyo lazima tu set zile standard ambazo zinaweza zikasaidia. Nafikiri wapunguze kuwa na wapiga filimbi wengi. Na hii binafsi nachokiona, hii inatokana wakati mwingine na system za udalali ama kushirikishana sana.
Kila mtu lazima aonekane muhimu kwamba mimi
Yes, hii ni changamoto. Unajua Taarifa ya usajili, yani ndo maana nasema taarifa ya usajili ya club ni kitu nyeti sana.
Issue ya chawa huoni kama pia nayo inaweza ikawa inachangia?
Unajua hata sajili zao za msimu uliopita ukisikia story huyu alitakiwa aende Yanga, lakini ikatokea hivi watu waka rob deal. Inatokana na kuwa na watu wengi ambao wanafahamu taarifa nyeti za club. Wakati mwingine usajili ni silaha, yani ni silaha ya club. Wakati kocha anaposema nahitaji mchezaji fulani au kaniletee yule, alafu inavuja nje, watu wanaenda wana hijack deal, anaenda timu nyingine. Hii si nzuri kwa klabu kubwa kama Young Africans. Kuna vitu vya kupunguza. Unajua
Uchawa huoni labda unachangia hili? Yani mimi kama ndio top ambaye napambana kwenye michakato ya usajili na kuhakikishia kwa Farahani kijana wangu yule tayari, na wewe una washikaji zako tayari
Au hauna kifua.
Sasa ndo maana nasema hiyo
yani mabosi hawana kifua.
Sema
inawezekana, unawezekana ya kuiziba. Hebu ajiri watu, kuwa na kamati ambayo kamati zipo, zipeni nguvu hizo kamati, wapeni meno ya kuuma kuliko Njenge au Mkazuzu.
hatari sana. Sema
Bana Mkazuzu, kuna mchezaji nataka tumsajili Zambia, wewe unamuonaje? Klabu haziwezi kuendeshwa hivyo. Yaani
na sema mimi nimeona kitu tofauti na msimu uliopita. Sioni makundi ya mashabiki kupokea wachezaji airport na nini, au kwa sababu mambo ya COVID ya mikusanyiko.
Nadhani itakuwa kwa sababu tayari taarifa imeshatoka ya kwamba ni rasmi kwamba ile mikusanyiko isiyo ya lazima inatakiwa kuepukwa. Labda inawezekana wanaepuka hilo, au pia unajua wakati mwingine kujifunza.
Kujifunza pia.
Wakati mwingine ukishaumwa na nyoka basi hata ukikutana na kuti lile la mnazi unaanza kupata hofu. Inawezekana pia.
Nilikuwa najaribu kufuatilia vilabu vile vinne tumezungumzia, Simba, Azam, Yanga. Nilikuwa naangalia kuangalia biashara na vipi wanajiandaa vipi, kwa sababu ni wawakilishi pia kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Nimeona kwenye peji yao, posti yao ya mwisho saa 10 zilizopita inasema usajili wa wachezaji ni jambo la hatari. Moja ya muongozo wa mwanajeshi ni kuwa mtulivu wakati wa hatari. Tunaandaa makombora ya kupiga kila atakayekatisha kwenye maficho yetu. Msimu huu ukithubutu kukutana na wanajeshi wa mpakani popote pale, utakata kiu kwa kunywa sumu. Au ni Biashara United.
Siku zilizobaki chache sana ligi itaanza.